Chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mwenge amewataka wafanyabiashara pembezoni mwa maeneo ya miundombinu inayojengwa ikiwemo barabarani kupisha wakandarasi kutekeleza majukumu yao. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti wa mtaa Mwenge Bashiri Hoza amesema utekelezaji wa ujenzi huo utasaidia kurahisisha utoaji wa huduma, hivyo kusisitiza wafanyabiashara kutokuwa kikwazo wakati wa utekelezaji wa ujenzi wa miundombinu ya ujenzi huo.
Inajengwa na manispaa, kuna uwanja wa mpira wa miguu na mafremu ya maduka. Kwa hiyo zile barabara zote, ile miundombinu yote ambayo iko ndani ya mtaa wa Mwenge, nilikuwa naomba wananchi wapishe, wasingoje kufukuzwa au kuondolewa kwa nguvu. Inaleta picha mbaya kuelekea uchaguzi huu mkuu wa serikali. Kwa hiyo nawaomba kupitia ATV wananchi wote watakaosikia tangazo hili wamweleze mwenzie waondoke kwenye miundombinu, mifereji, mabarabara na barabara zote zinazoingia kwenye miradi hiyo.
Tuendelee na Kurasa kwa hili. Wananchi wa mtaa wa Mwanga Loji uliopo manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam wamelalamikia shimo kubwa lililopo katika eneo hilo ambalo limekuwa likisababisha ajali, huku mvua inaponyesha maji yanajaa yakichanganyika na takataka na kutoa harufu mbaya. Wakiongea na Kurasa leo, wananchi hao wameiomba serikali kuwasaidia kutokana na shimo hilo kuwepo kwa muda mrefu, huku mwenyekiti wa serikali ya mtaa huo naye akieleza jitihada alizofanya ili shimo hilo lifukiwe.
Tulikuwa tunaiomba kama serikali ya mitaa, umeona bwana, iweze kujadiliana na uongozi uliokuwepo hapa, waweze kutoa hizi takataka hapa, waweze kuchukua viongozi ambao wa juu zaidi waje kulifukia lishimo kwa tambarare kama zamani.
Kero kubwa tunayoipata sisi kama bodaboda na watu wengine, shimo hili waga linasababisha kujaa kwa maji, waga yakikaa kwa muda mrefu waga yanatoa harufu sana. Kwa hiyo ina madhara kama hivi unavyoona takataka imejaa sana katika shimo hili, kwa hiyo ina madhara kiasi fulani.
Nyinyi mnaathirikaje?
Tunaathirika kwa mfano sisi tunaokaa hapa kwenye bodaboda, waga tunachukua chakula tunaweka hapo, kuna wadudu ambao wanatoka kwenye shimo kama nzi wanakuja kutoa katika chakula ambacho unachokula. Kwa hiyo kinatuathiri vile vile na harufu.
Ili shimo linajaa maji, maji yananuka. Mimi kama mwenyekiti wa mtaa wa eneo hili, hatua ya kwanza nilifanya nilikwenda DAWASCO Temeke kuwapelekea taarifa kuhusiana na shimo hili. Haya mashimo yako mawili. Kuna hili hapa la kwanza Mwanga Road, la pili liko mwisho wa lami pale. Ni mashimo ambayo yamekaa vibaya, ambayo kuna kipindi yanasababisha mpaka ajali, lakini kuna kipindi cha mvua yanajaa maji machafu. Kwa hiyo mimi hatua niliyochukua ni kutoa taarifa DAWASCO. Lakini naona mpaka toka nitoe taarifa hivi sasa imeshapita miezi mitatu, hakuna mrejesho wa aina yoyote. Kwa hiyo kwa sasa inabidi niende DAWASCO makao makuu kuwapelekea taarifa kuhusiana na kero haya ya mashimo. Ni kero kweli kweli, kero kubwa sana ya mashimo yanaleta.